Ambao hutumia hovyo yao madaraka. Taasisi hii iache uoga wa hofu wa kufuta tuhuma za kuundwa na hasama za waumbaji fitina za kukomoa, ambazo hatima yake ni kufuta mvuto wa kuitwa hii ni taasisi ya haki za jamii na haki za taifa. Taasisi hii na watumishi wake wote, shindeni vishawishi vya kutengenezwa na hali za ugumu wa maisha. Taasisi msigeuze kuwa mtaji wa dhamana za kujenga mazalia ya fumbuzi kwa maisha binafsi. Vyeo vyenu visiwe ni chombo cha kuvulia dhuluma za vishawishi katili kwa utu wa binadamu wanaotuhumika. Taasisi hii ni viongozi, ondoeni muhali wa hofu za woga za watumishi wa daraja la wadogo ambao hukaa kimya wameduaa kwa yale wanayoyajua na viongozi hamyajui. Haya ni yale mawazo ya upekee wa kuchangia fikra kwa kutendeka maamuzi ya sifa sahihi na sifa makini ya kuinua heshima ya taasisi hii. Wito wangu kwa watumishi wote, taasisi hii isionekane na kasoro. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nimalizie kwa hotuba yangu hii fupi. Sina hakika kama ni fupi. Rushwa ni ugonjwa kama kansa. Rushwa ni ugonjwa kama kansa. Hatutakiwi kuacha iendelee kusambaa. Ninatambua kuwa mapambano dhidi ya rushwa ni vita, inahitaji kujipanga na kujitoa sadaka, ikiwezekana hata uhai. Profesa Patrick Lumumba alipokuwa akihutubia katika mkutano wa tatu wa kudhibiti rushwa alisema, "Corruption is a war. We need to sacrifice for our lives. The question is, are we ready to sacrifice?"
Mpaka sasa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeifanyia mambo makubwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na naomba niyaseme kwa uchache. Kwanza kabisa, imetoa kibali cha ajira kwa watumishi wapya 350 ili kukabiliana na changamoto na tatizo la upungufu wa watumishi. Imetoa kiasi cha fedha bilioni 2.47 kwa ajili ya upandishwaji wa madaraja watumishi 782. Imetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ambalo linajengwa hapa Dodoma. Imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi ya watumishi hapa Dodoma. Imeendelea kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kila mwaka kwenye bajeti kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya ofisi katika wilaya na mikoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAKUKURU imeendelea kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya Tanzania kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa kadiri sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 inavyoruhusu. Ushirikiano huu uligusa majukumu ya msingi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ambapo watumishi walipata mafunzo ya weledi, vilinunuliwa vifaa vya kuongeza ufanisi wa kazi na kuboresha miundombinu ya TEHAMA, kuongeza ushirikiano na wadau wa ndani na nje ya Tanzania katika kupanua wigo wa kuwafikia, kuwaelimisha na kuwashirikisha wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa, kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya Tanzania katika kuziba mianya ya rushwa na kuboresha mifumo ya utoaji huduma kwa wananchi katika sekta za umma na sekta binafsi, hususan Kwa kujielekeza zaidi katika matumizi ya TEHAMA. Kuongeza uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa matumizi ya rasilimali za nchi, hasa fedha za miradi ya maendeleo na fedha zinazotokana na kodi, misaada pamoja na mikopo. Kuendelea kuchunguza tuhuma za vitendo vya rushwa, kushirikiana na wadau wengine kuongeza uwazi na uwajibikaji katika sekta za uwekezaji ili kuchochea ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini nchini. Kuongeza usimamizi wa utendaji kazi wa watumishi wa TAKUKURU unaozingatia weledi, maadili, haki, utu na uzalendo.